Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yangu yote ambayo ninapost kwenye YouTube. Ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuweza kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka hapa duniani, aliwaambia wanafunzi wake kwenye Yohana 16:33, aliwaambia wanafunzi wake, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Hakuna sehemu yoyote ile kwenye Biblia ambayo inaonyesha kwamba hatutapitia changamoto. Hakuna sehemu yoyote kwenye Biblia ambayo inatuonyesha kwamba maisha yatakuwa kila siku yanafanana. Yanafanana. Kwa kuna changamoto ambazo tutapitia tunapokuwepo hapa duniani, na hizo hazikwepeki. Hizo hazikwepeki. Na ndio maana Yakobo akawaambia, akaandika waraka wake Yakobo 1:2 anasema, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Kwa kuna wakati ambapo tutapitia wakati mgumu, kuna wakati ambapo tutapitia changamoto. Hilo lipo tu kwa kila mtu. Changamoto hizi zinatofautiana tu kati ya mtu na mtu. Kati ya mtu na mtu. Lakini unachotakiwa kujua kwamba hakuna changamoto ambayo ni ya kudumu. Hakuna tatizo ambalo ni la kudumu. Haijalishi wewe unapitia nini sasa hivi unaposikiliza mafundisho haya. Sijui unapitia changamoto gani. Unachotakiwa kujua kwamba hiyo changamoto unayoipitia nayo itapita katika jina la Yesu. Unachotakiwa kujua ni kwamba hilo tatizo unalopitia nalo litapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakuna tatizo ambalo linakudumu. Kila tatizo lina mwisho wake. Kila tatizo lina mwisho wake. Hakuna changamoto ambayo ni ya kudumu, bali kila changamoto ina mwisho wake. Kila changamoto ina mwisho wake. Kama vile ambavyo hakuna mlima usio na kilele. Kila mlima, haijalishi ni mrefu namna gani, huo mlima una kilele. Huo mlima una kilele. Hilo nalo unalopitia sasa hivi litapita katika jina la Yesu. Na Mungu atakuvusha salama, Roho Mtakatifu atakutia nguvu na utavuka ukiwa ni mshindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila jambo lina mwisho wake. Kila jambo lina mwisho wake. Kila jambo lina mwisho wake. Hata hilo jaribu unalolipitia litapita katika jina la Yesu. Nasema hata hilo jaribu unalopitia ambalo linakukosesha amani sio la kudumu, litapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo nalo litapita. Mungu hajakuacha. Yamkini wakati mwingine adui anajaribu kukutazamisha kwamba Mungu anakuacha. Yamkini adui anakunong'oneza kwamba Mungu amekuacha. Kumbuka Biblia imesema kwamba Mungu hatatuacha na wala hatatupungukia. Mungu hatatuacha na wala hatatupungukia. Mungu hawezi kutuacha na wala hawezi kutupungukia. Ni rahisi kwamba unapopita kwenye jaribu adui aanze kukunong'oneza kwamba Mungu amekuacha. Kumbuka kwamba Mungu ameshasema ya kwamba yeye hawezi kutuacha na wala hawezi kutupungukia. Hawezi kutuacha na wala hawezi kutupungukia. Hawezi kutuacha na wala hawezi kutupungukia. Tunaposoma kwenye Waibrania 13, Waibrania 13, Waibrania 13 mstari wa 5, Waibrania 13 mstari wa 5 anasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Ile mstari wa 5, ile mstari wa 6 anasema hata tunathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini.
Ni rahisi unapopita kwenye changamoto kuanza kufikiri kwamba Mungu amekuacha. Mungu hawezi kukuacha. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Mungu hawezi kukuacha wewe. Mungu hawezi kukuacha wewe. Hilo nalo unalopitia litapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hakuna changamoto iliyo ya kudumu. Hakuna jaribu lililo la kudumu. Hakuna tatizo lililo la kudumu. Kila tatizo lina mwisho wake. Lina mwisho wake. Na hilo unalopitia lina mwisho wake katika jina la Yesu. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hiyo changamoto unayoipitia itapita katika jina la Yesu. Hilo jaribu unalopitia litapita kwa jina la Yesu. Hiyo changamoto unayopitia ina mwisho wake, ina mwisho wake, sio ya kudumu. Hilo pito unalopitia litapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiondoe jicho lako kwa Mungu. Hebu mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Mwangalie Yesu. Cha msingi usiondoe jicho lako kwa Yesu. Cha msingi usiondoe jicho lako kwa Yesu. Cha msingi usiondoe jicho lako kwa Yesu. Tumaini lako lisife. Nasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki milele. Hautikisiki milele. Hebu mwangalie Mungu. Mwangalie Mungu. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, unachotakiwa kujua kwamba hiyo changamoto sio ya kudumu. Haijalishi unapita kwenye jaribu gani, unachotakiwa kujua kwamba hilo jaribu sio la kudumu. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na huyu Mungu aliye mwaminifu atakupa neema, akupe neema ya kustahimili kwa jina la Yesu. Huyu Mungu aliye mwaminifu akupe neema ya kustahimili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ni mwaminifu. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakuthamini. Mungu hajakuacha wewe. Hajakuacha wewe. Hajakuacha wewe. Yesu aliwaambia wanafunzi wao, nitakuwa pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Nitakuwa pamoja na nyinyi hata ukamilifu wa dahari. Mungu yuko pamoja na wewe. Hajakuacha. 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 Hilo unalopitia litapita katika jina la Yesu. Jaribu hilo unalopitia litapita katika jina la Yesu. Changamoto unayopitia itapita katika jina la Yesu. Hilo nalo litapita. Haijalishi litakuwa namna gani, unachotakiwa kujua kwamba hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Mungu akupe neema ya kushinda katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kushinda katika jina la Yesu. Mungu akupe kustahimili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo nalo litapita. Haijalishi litachukua muda gani, unachotakiwa kujua kwamba hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hakuna changamoto ambayo ni ya kudumu. Hakuna jaribu ambalo ni la kudumu. Hakuna tatizo ambalo ni la kudumu. Kila kitu kina mwisho wake. Kila jaribu lina mwisho wake. Kila changamoto na jaribu lake. Kila tatizo lina mwisho wake. Lina mwisho wake. Wakorintho wa pili 4:17 mpaka 18. Wakorintho wa pili 4:17 mpaka 18 nasema, maana dhiki yetu ni nyepesi. Wakorintho wa pili 4:17 mpaka 18 nasema, maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Hiyo changamoto unayopitia ni ya muda wa kitambo tu. Hilo jaribu unalopitia ni la kitambo tu. Hiyo tatizo unalopitia ni la kitambo tu. Ni la kitambo tu. Anasema maana dhiki yetu ni nyepesi. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Hiyo changamoto unayoipitia ni ya kitambo tu, sio ya kudumu. Hilo jaribu unalopitia ni la kitambo tu, sio la kudumu. Hiyo dhiki unayopitia ni ya kitambo tu, wala sio ya kudumu. Wala sio ya kudumu. Na anaendelea kusema kwamba yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Dhahabu ili iweze kung'ara inapita kwenye moto. Na wewe utatoka ukiwa unang'ara katika jina la Yesu.
Utatoka ukiwa umeng'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mwangalie Yesu, jicho lako lisiondoke kwa Yesu. Mwangalie Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mwangalie Yesu, usiondoe jicho lako kwa Yesu. Msaada wetu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mwangalie Yesu, jicho lako lisiondoke kwa Yesu, jicho lako lisiondoke kwa Mungu. Mungu atakusaidia, Mungu atakutia nguvu na utavuka kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Anasema maana dhiki yetu ni nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu. Hiyo changamoto unayopitia ni ya kitambo tu. Hilo jaribu unalopitia ni la kitambo tu. Hilo tatizo unalopitia ni la kitambo tu, litapita. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu uzidio kuwa mwingi sana. Na anaendelea kusema kwamba tusiviangalie tu vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Hilo jaribu naloliona, hiyo changamoto unayoiona, hiyo changamoto unaliona, hilo tatizo unaloliona, hiyo hali unayoiona ni ya muda wa kitambo tu, ni ya muda wa kitambo tu, sio ya kudumu, sio ya kudumu. Simama na Mungu, simama na Mungu. Jicho lako lisiondoke kwa Mungu. Hebu mwangalie Mungu. Mungu ni baba yako na wewe ni mtoto wake na ni wa thamani mbele zako. Yamkini na unatazama, unajitazama kwa jinsi ya kibinadamu kwamba una mapungufu mengi. Mungu anakupenda jinsi wewe ulivyo. Mungu anakupenda jinsi wewe ulivyo. Hakuna mtu hata mmoja chini ya jua aliyekamilika. Mungu anakupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Usiondoe jicho lako kwa Yesu. Usiondoe jicho lako kwa Mungu. Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini. Hilo changamoto unalopitia itapita kwa jina la Yesu. Hilo nalo unalopitia litapita kwa jina la Yesu. Sijui unapitia changamoto gani, unachotakiwa kujua hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Ulipitia mambo mengi yalipita, na hilo nalo litapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo nalo litapita. Hakuna changamoto iliyokudumu. Hakuna tatizo iliyokudumu. Kila kitu kina mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki sana. Usikate tamaa. Hilo nalo litapita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia, kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.